Ziko nchi zitakataa mazao yetu parachichi kwa sababu tu tumetumia viuatilifu ambavyo havistahili, kwa sababu tu tumetumia viuatilifu katika namna ambayo haifai, kwa sababu tu tumetumia viuatilifu na kuvuna kabla ya muda ule ambao unaruhusiwa. Kutokana na hiyo, kwa sababu tunataka kukamata soko la kimataifa, na hii ndio lengo kubwa la Wizara ya Kilimo, unaweza kuona kwamba soko kubwa la kimataifa likamatwe na bidhaa zetu. Ndio maana tunawajengea uwezo makundi haya matatu ili viuatilifu vikatumiwe katika zile njia ambazo ni sahihi na salama.
Tumejifunza matumizi sahihi ya viuatilifu kwa kuzingatia visumbufu lengwa, elimu kuhusu usajili wa biashara ya viuatilifu Tanzania, elimu kuhusu upuliziaji, unyunyiziaji viuatilifu hasa kwenye mimea na mazao, elimu kuhusu utambuzi wa visumbufu na udhibiti wake hasa kwenye mimea na mazao.
Na sumu ni sumu tu, unajua inawezekana sumu hata haifi kwa joto, sio kama pengine bakteria wanaweza kufa kwa joto, lakini sumu ni kemikali ambayo haiwezi kuathiriwa na joto pengine kupitia kwenye kupika. Kwa hiyo tuone pia tuna jukumu la kulinda afya za Watanzania, na hilo mkali extend sasa kwa wakulima, kwa sababu unawaambia hii bwana, unaenda kupiga ni sumu. Kama hilo shamba lako ni la mboga, hakikisha huchumi mboga kwa kipindi kisichopungua siku kadhaa.